Na mkatakate na muweke madhabahu yenu hiyo sadaka ya Mungu wenu wa Baali,
Go prepare your altar and lay down your burnt offering for your God of Baal.
na msiweke moto, wekeni kuni tu, na Mungu ule wa kweli atajibu kwa moto.
And do not put any fire. Just prepare the wood. And the God, the true God, will answer by fire.
Na hakika walianza asubuhi mpaka jioni,
And indeed they did it from morning to evening.
na hapo hapo saa 6 akawauliza Eliya,
And at around noon, Elijah asked them.
akauliza, Mungu wenu amelala ama ameenda lunch
He said, "Where is your God? Has he gone to lunch or is asleep?
ama ameenda safari?
Is he gone to a trip or is the dreaming?
Ako wapi?
Where
Hatuoni akijibu.
is your God? We cannot see him answering your prayer."
Wakaanza kujikatakata kwa viwe, yaani visu vile zimenolewa vizuri,
They began to cut themselves with their knives.
lakini Mungu wao hakujibu.
But their God never answered.
Naye Eliya jioni akawaambia, mimi ninaenda sasa kusimama mbele ya Mungu.
And in the evening, Elijah said, "I am going to stand before the Lord."
Akaweka mawe 12 ya wana wa Israeli.
And they prepared 12 stones to represent the 12 tribes of Israel.
Yaani yale mawe 12 inamaanisha kabila 12 za wana wa Israeli.
The stones were representing the 12 tribes of Israel.
Kupitia kwa Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Israeli.
Through the Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Akarejesha madhabahu ya Bwana,
He restored the altar of the Lord.
akaondoa madhabahu ya zamani, akaweka madhabahu ya Mungu sasa.
He destroyed the old altar of Baal and prepared the altar of God.
Akaondoa madhabahu ya Baali, akaweka madhabahu ya Israeli ama madhabahu ya Mungu,
He destroyed the altar of Baal and prepared an altar of the Lord.
na akaita Mungu wa Israeli,
And they called the Lord God of Israel.
akasema, Mungu wa Israeli ule alimuongoza kutoka Betheli,
And they said, "The Lord of Israel, you led them from Bethel."
akaenda kwa Labani na akarudi.
He went to Laban and he came back.
Ni Mungu yule alilala pale Penueli, na ndio jina letu linaitwa hivi.
He is the same God who was with him at Penuel that we can see in here.
Akasema huyu Mungu alikuwa na Israeli pale Penueli.
And they said, "This God who was with Israel at Peniel, oh my God,
Ee Mungu wangu, ukanijibu maombi, mioyo ya watu hawa imrudie Mungu, kwa sababu ninaona mioyo yao haina Mungu.
answer my prayers, that the hearts of these men may come back to you, because I have seen their hearts. They have no God.
Watu hawa wajue kuna Mungu wa kweli.
They people, they may know there is one true God."
Akatengeneza mtaro,
And he prepared a trench.
akatengeneza mtaro, akawaambia watu sasa, wekeni mapipa matatu.
He prepared a trench. And he told them, "Now, come and put 4 buckets of water."
Wakaweka mapipa matatu.
They prepared the drums of water.
Mara ya pili akawaambia wekeni mapipa tatu.
And the second one, they told them to pour the water.
Wakaweka mapipa matatu.
And they poured the 3 trenches of water.
Mara nyingine ya tatu
And the third time,
akawaambia wekeni mapipa matatu.
he told them, "Set the water on the trenches."
Ikawa maji imejaa kwa hiyo mtaro.
And the trenches were flooded with water.
Akatandika kuni
And then he prepared the wood.
pamoja na wale watu, wakatandika kuni sasa.
Together with the men, he prepared the wood.
Haya, akatakata ile ng'ombe kamdama,
And then he sanctified the offering.
akaiweka juu
And he put the bull on the wood.
na akatazama mbinguni.
Then he looked unto the heavens.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, shuka, shuka, moto wa Bwana, moto wa Mungu ukashuka, ukalamba maji,
God of Abraham, God of Jacob, and God of Abraham, God of Isaac, God of Israel, come down, come down, and the fire of the Lord, the fire of God, it came down, and it ate on the water, it licked the water, it licked the fire, it licked the dust,
ukalamba maji, ukalamba kuni, ukalamba mavumbi, ukalamba yaani mawe,
it licked the stones,
na kuni zikawaka moto,
and the fire was set, and the wood was set on fire.
na ng'ombe Wa kuamka, yaani Wednesday,
She called me in the night of Wednesday.
akaniambia ninaumwa na mwili wote,
And she said, I am being pained in the whole body.
na alikuwa amezaa juzi juzi,
And she had given birth in the recent days.
ni mtoto wangu Masi.
She is my child Mercy.
Akaniambia baba yangu niombee, nikamwombea hapo hapo
She said, my father prayed for me. And I prayed instantly.
na Mungu akamponya.
And God healed my daughter.
Asubuhi nikampigia simu, akaniambia hakika baba nimepona.
In the morning I gave her a call. She said, truly, Father, I am healed.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyu ndio Mungu anajibu maombi yetu.
This is the Lord who answers our prayers.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyu ndio Mungu tunaamini, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Israeli.
He is the Lord we are worshiping. The Lord of Abraham, Isaac, and Jacob.
Huyu ndio Mungu wetu.
He is our God.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu wote wakasemezana,
And all the people said to themselves,
Mungu ndio Mungu, Bwana Mungu ndio Mungu, Bwana Mungu ndio Mungu, Bwana Mungu ndio Mungu.
the Lord God is the true God. The Lord is the true God. The Lord is the true God.
Na hakika Mungu akashinda
And truly God came down through Elijah.
kupitia kwa Eliya. Manabii wa Baali yaani 450
And 450 prophets of Baal, all of them were arrested.
wakakamatwa wote na wakatakatwa wote
And they were all slaughtered.
na wakaisha.
And they were all finished.
Madhabahu ya kweli ikasimama, madhabahu ya kweli itasimama kabla Yesu kurudi.
And the true altar stood still. And the true altar will stand still. Before Jesus comes back again,
Madhabahu ya kweli itasimama.
the only true altar will stand.
Haleluya!
Hallelujah.
Biblia inasema Yohana Mtakatifu mlango wa 8 mstari wa 31,
The Bible says in John chapter 8 verse 31, you
mtajua kweli na ukweli utawaweka huru kweli kweli.
will know the truth and the truth will set you free.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtajua ukweli na ukweli utauweka kila mmoja huru.
You will know the truth and the truth will set you, will set all of us, will set you free.
Ukija kwa Yesu, nyinyi mnaamini Yesu, nyinyi mnaamini Yesu, Yesu ataweka nyinyi huru na mtakuwa huru kweli kweli.
When you come to Jesus, if you trust in Jesus, you will believe in him. Jesus will set you free. And you will be free indeed.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu atawaweka huru
Jesus will set you free.
na mtakuwa huru kweli kweli.
And you will be free indeed.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu akikuweka huru
When Jesus sets you free,
utakuwa huru kweli kweli.
you will be free indeed.
Yesu akikuweka huru
When Jesus sets you free,
utakuwa huru.
you will be free.
Alikuwa amefungwa, mtu huyu alikuwa amefungwa kitambo,
He was tied. That man was tied like this.
lakini leo vile anaimba, vile anaabudu, amewekwa huru.
But today, the way he sings, the way he worships, he has been set free. He has been set free. Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli.
When Jesus sets you free, you will be free indeed.
Ukiwekwa huru utatoka maisha ya zamani.
When you are set free, you will live the life of old.
Yale maisha ya zamani yatakusumbua tena.
The life of old will not disturb you.
Mtu akikombolewa anakuwa na toba.
If you are delivered, you repent.
Ukikombolewa utakuwa na toba.
When you are redeemed, you will love forgiveness.
Yohana alitoka akihubiri.
Amen.
Yohana Mbatizaji akatoka akihubiri.
John the Baptist came from the wilderness.
Ukisoma Mathayo mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3,
When you read Matthew chapter 3 from 1 to 3,
akatoka katika kule Yordani,
he came from Jordan,
mahali pale alikuwa karibu na jangwa ile,
where he was near the wilderness.
akawa anaambia watu, tubuni, ufalme wa mbingu umekaribia.
And he was telling the people, repent because the kingdom of the Lord is come.
Tubuni, ufalme wa mbingu umekaribia.
Repent because the kingdom of heaven is at hand.
Leo ufalme wa mbingu umekaribia. Yesu anarudi.
Today the kingdom of God is come because Jesus has come.
Akawaambia, tubuni, ufalme wa mbingu umekaribia.
He told them, repent because the kingdom of God is at hand.
Mafarisayo na Masadukayo
The Pharisees and the scribes,
wakaanza kutubu dhambi zao,
they came to repent their sins and they were baptized.
wakabatizwa, wakajua ukweli na ukweli ukawaweka huru.
And they knew the truth. And the truth set
Hata nilikuwa nabatiza watu, lakini nilikuwa mtu wa dini.
I even baptized people, but I was a man of religion.
Nilikuwa kama mtu anaitwa yule Nicodemus alienda kwa Yesu kwa njia ya usiku.
I was like Nicodemus who came to Jesus in the night.
Ilibidi wakati niliingia Mombasa,
When I came to Mombasa,
nilienda kwa mchungaji Bishop Ulaya,
I went to Bishop Lai,
nikaenda nikasikia injili ikihubiriwa pale Pakistan zamani.
and I heard the gospel preached at Buxton.
Nikaenda mbele nikaombewa toba.
And I went forth and I was prayed for.
Sikujua kama nilikuwa mhubiri, sikujua nilibatiza watu, nikajua bado sikuwekwa huru.
I never knew I was a minister. I never knew I baptized men. I came to understand that I was not set free.
Nikaenda nikaombewa toba,
Then I was prayed for forgiveness.
nikaombewa toba, nikatubu, na kutoka hapo nikapelekwa baharini.
I was prayed a prayer of repentance. And I repented. And from there I was taken to the ocean.
Ukija kwangu nitakuonyesha hiyo picha.
When you come to me, I will show you those pictures.
Tena alikuwa mtu amekonda kweli.
A man who was so thin.
Nilikuwa kama mtu kembamba kweli kweli.
I was a very thin man.
Nilikuwa kama huyu kijana, njoo hapa kijana.
I was like this man. Stand up here, man.
Nilikuwa mwembamba kama huyu.
I was as thin as this man.
Lakini nilikuwa na urefu kidogo. Hapa
But I was a bit taller.
nilikuwa mwembamba kama huyu.
I was as thin as this man.
Lakini nikapelekwa baharini.
But I was taken to the ocean.
Nikabatizwa.
And I was baptized.
Nikarudi nikiwa mtu mwingine.
Then I was taken back a new man.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kutoka hapo nikaanza kuombea watu.
And from then, I began to pray for people.
Kutoka hapo kipawa cha unabii kikaanza kufanya kazi.
From then, the prophetic gift began to function.
Kutoka hapo kipawa cha apostle kikaanza kufanya kazi.
From then, the apostolic gift began to function.
Kutoka hapo nikaanza kuwa mtu wa ufunuo
From then, I began to be a man of revelation and a man of vision.
na mtu wa maono, kwa sababu Yesu aliniweka huru,
Because Jesus set me free, and I was free indeed.
nikawa huru kweli kweli. Haleluya!
Hallelujah.
Yesu akikuweka huru utakuwa na toba.
When Jesus sets you free, you will have repentance.
Lazima uwe na toba kwanza, lazima uwe na toba.
You must have repentance somewhere. You must have repentance.
Wale watu unaona wanafanya mambo ya usherati bado hawakuwekwa huru, hawana toba ndani ya mioyo yao.
The people you see prostitution, they have not been set free. They don't have repentance in their hearts.
Lazima tuwe na toba.
We must have forgiveness of sin.
Tutawacha mambo ya usherati, tutawacha kukimbizana na wanawake, tutawacha kukimbizana na wanaume.
That we live the life of prostitution. We live the life of following women. We live alone following men.
Yesu akikuweka huru, utakuwa huru kweli kweli.
When Jesus sets you free, you will be free indeed.
Utatosheka na mke mmoja, utatosheka na mke mmoja, utatosheka na bwana mmoja.
You will be satisfied with one woman. You will be satisfied with one woman. You will be contented with one man.
Wale watu unaona wanarandaranda hawana toba ndani yao, hawana toba ndani yao.
The people you see walking around, they don't have repentance in their hearts. They are not repentant in their hearts.
Toba ikiingia unabadilika.
When you repent, you change your life.
Wale watu unaona wanakasirikia watu hawana toba.
The people you see being angry by men, they have no repentance.
Ukiwa na toba utasamea watu.
When you have repentance, you will forgive men.
Kuna watu mnabeba watu ni kwa sababu una toba ndani yako.
There are people who are carrying others. It is because you don't have repentance in your heart.
Tubuni, ufalme wa mbingu umekaribia.
Repent, the kingdom of God is coming.
Tubuni, ufalme wa mbingu umekaribia.
Repent, the kingdom of the Lord is at hand.
Twende tutubu, twende mbinguni.
Let us repent that we may go to heaven.
Mapasta watawachwa, mabishopu watawachwa, walimu watawachwa,
Pastors will be left. Bishops will be left. Teachers will be left.
manabii watawachwa, kwa sababu hawana toba ndani yao.
Prophets will be left. Because they don't have repentance in their hearts.
Ni watu wa dini tu wanakaa kwa dhambi, wanaogelea kwa dhambi
They are men of religion living in the church. They are just swimming in sin.
na wataki. Ukiwakanya kizazi cha leo, ukiwakanya kina hama kanisa.
The generation of today, they don't want to be.
Kule unaenda kuna Mungu.
Wherever you go, there is no God.
Mungu ako kila mahali.
God is everywhere.
Ukienda hapo umetoka kwa makaa, ndio utaenda kwa moto.
When you go there, you come out from the...
Kitu kitakusaidia ni ujae toba.
Whatever will help you, it is repentance.
Haleluya!
Hallelujah.
Tuwe na toba.
Let us have for our repentance.
Ukiwa na Ameletewa na watu
But she had been brought by men.
wakasema, huyu tumemkuta sasa akifanya mambo ya ngono,
This one was committing adultery the moment we found her.
na wakamlete mbele ya Yesu.
And they brought her before Jesus.
Akawaambia, yule ana dhambi aanze kumpiga mawe.
And he said, whoever has no sin, let them begin to stone her.
Yesu alikuwa anaandika dhambi zao chini, anajua dhambi za mwanadamu zote.
Jesus was writing their sins on the ground. He knew all the sins of men.
Akaanza kuandika chini, akasema yule ana dhambi hao wa kwanza kupiga mwanamke huyu.
He began to write them down. And he said, whoever has no sin, let them begin to stone this woman.
Akasimama, hakuona mtu hapo, wote walikimbia.
He stood up. He never saw any man back. All of them ran away.
Kwa hivyo hata malaya wanaokoka,
So even fornicators are born again.
watu wale wanakaa dhambini wanabadilishwa,
Those who live in sin, they are transformed.
wanaume wanabadilishwa, ni wakora wanabadilishwa.
They are transformed. And the thugs are transformed.
Unajua kuna wakora wamejaa kanisani.
You know there are thugs in the house of God.
Mtu ana wanawake wawili marafiki,
Anyone who has two different girlfriends,
akitembea na huyu mwezi huu anaenda mwingine, na ni mpango wa kando.
this man will walk with this woman, next month another woman.
Sasa huyu mtu anaenda wapi sasa?
Where is this man going to?
Ni uwe na toba,
You should have repentance.
uwe na toba.
You should have repentance.
Hata hao wanaotembea na wao wamewaharibia maisha.
Even the ones you are walking them, you have destroyed their life.
Maisha yao ni vagabonds, vagabonds, yaani ni wa maisha ya nyuma nyuma.
Their life is for backbenchers. They are backslidden.
Lakini ukijua ukweli, ukweli utakuweka huru.
But if you understand the truth, the truth will set you free.
Ukijua ukweli, ukweli utakuweka huru.
When you know the truth, the truth will set you free.
Kuna watu hawezi kukaa na mwenzake kwa kiti,
Some people cannot stay with their partners in the same.
hawezi kukaa hapa kwa msichana wangu,
They cannot stay there with this daughter.
anaogopa.
They fear.
Yeye hata akiogopa anaogopa kwa sababu ni baba, lakini
Even though they fear, they fear because I'm a father.
hii kiti ni cha bwana yake pasta.
And the sin belongs to pastor.
Lakini utaona mtu mwamini mwenzako hawezi kukaa ile kiti umekaa,
But a fellow believer cannot sit where you are sitting.
akikuona umekaa hapa anahama.
When she sees you seated here, they migrate.
Watu kama hawa wanaenda mbingu gani?
Such a people are going to which heaven?
Mungu ni upendo.
Our God is full of love.
Mungu ni upendo.
Our God is love.
Lazima wapendwa tupendane.
We must love one another, church.
Endo ukamsamehe, mupigie simu ule mtu umwambie nimekusamea kabisa.
Go and give them a call. Tell them I have forgiven you.
Yule jirani amuongei naye, endo umwambie ndugu dada, nimekusamea.
The neighbor you don't talk to, go and tell them I have forgiven you.
Haleluya.
Hallelujah.
Soma Mathayo mlango wa 18 mstari wa 31 na 32.
Read Matthew 18 verse 31 and 32.
Zakaria, soma hapo.
Zachariah, read for us.
Haleluya.
Hallelujah. 31.
31, 18, Mathayo 18, 31 na 32.
Matthew 18, 31 and 32.
Ehe.
Basi wajozi wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikiliza sana,
Ehe. Walisikiliza sana,
wakaenda wakamwelezea bwana wao
wakaenda wakamwelezea bwana yao yote yaliyotendeka.
yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu,
Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, wewe mtumwa mbovu,
na nikusamehe wewe, nimekusamehe wewe deni ile yote uliponisihi.
nimekusamea wewe ndeni ile yote uliponisihi. Asante.
Amen. Thank you.
Huyu ni mtu wa toba, akamsamea ndeni kabisa.
This is a man of repentance. He forgave him all the debts.
Yesu alitulipia ndeni pale Kalvari, alitulipia ndeni,
Jesus paid our debts. In Calvary, he paid our debts.
tena ndeni ya gharama.
And the precious debt.
Na ukisoma Mathayo pale 6 mstari wa 14 na 15, usomee hapo tena,
If you read Matthew 5 verse 14 and 15,
soma hapo uone.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
6.
6.
6.
Mathayo 6:15. Soma hapo tuone kuna neno.
Bali msipowasamehe watu makosa yao,
Basi msije wasamea watu makosa yao,
wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
wala Baba yenu wa mbinguni hatawasamea nyinyi makosa yenu. Asante.
Amen.
Tunastahili kusamea watu makosa.
We ought to forgive people their sins.
Na tuna mtu anaitwa Petro.
There is a man by the name Peter.
Petro aliuliza swali.
Peter asked a question.
Akamuuliza Bwana Yesu.
He said to Jesus,
Akamuuliza, mtu akinikosea, ndugu yangu akinikosea, nitamsamea mara 7?
he said, if my brother sins against me, will I forgive him 7 times?
Yesu akamwambia, sikuambii mara 7, nakwambia 7 mara 70.
Jesus told him, I don't tell you 7 times, I tell you it is 7 times 70 times.
Haleluya.
Amen.
Wasomi, 70 times 7 hiyo ni ngapi?
For the learners, what is 70 times 7 times?
490.
490.
Haleluya.
Amen.
Haya. Hiyo 490
That 490
times 7.
times 7.
Wasomi, hiyo ni ngapi?
For learners, what does it amount?
Utaona ni nyingi sana hiyo.
It is a lot.
Utamaliza siku, umalize mwezi, umalize mwaka ukisamea watu.
You will finish a day, a year forgiving men.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nastahili kusamea watu kabisa.
So you ought to forgive men completely.
Wale hamna msamaha, mbingu ni vigumu kuingia.
Those who have no forgiveness, it is so hard for you to enter heaven.
Tunastahili kuwa watu wa msamaha.
We are supposed to be men of forgiveness.
Hata wewe umeolewa na umeoa, lazima uwe mtu wa msamaha, ndio utaishi na bwana yako na mke wako.
Even for those who are married, you will only live with your husband if you have forgiveness.
Mtu wa msamaha.
A man of forgiveness.
Hata mtu ataishi kanisani, atakuwa mtu wa msamaha kwa ndugu zake,
You will only live in the church and have forgiveness to your brother.
kwa sababu watu watakukosea.
Because men will sin against you.
Kwa hivyo uishi na roho ya msamaha.
So you ought to live in the heart of forgiveness.
Watu wa biashara muishi na roho ya msamaha.
Business people, you ought to live the spirit of forgiveness.
Wasichana kwa wavulana muishi na roho ya msamaha.
Girls and boys, you ought to live a life of forgiveness.
Msichana mmoja alikuwa na wachumbe wa, yaani ngengi zake 30, alikuwa amechumbiwa na wanaume
Another girl had that suitors.
30. Unaona huyu msichana alikuwa anapendwa, anaweza kuitwa Mwende kama yule anaitwa Mwende.
You can see that girl could be called Mwende, like our Mwende here.
30.
30 of them.
Sasa hao wote watakuwa jamani.
All of them, how will they fit there?
Lakini palitokea mwanaume mmoja anaitwa Peter.
But there came one man by the name Peter.
Na baba yake alikuwa tajiri.
And his father was rich.
Akasema, huyu msichana nitampeleka kwangu.
He said, this one, this girl, I'm taking her to my...
Baba yake akamwambia, nitakupatia mali, tuende tuoe huyu msichana.
And the father said, I'll give you price, I dowry, we go and buy her.
Unajua alipeana ng'ombe 15
You know, he gave 15 cows
one day, yani siku moja, na akapeana mbuzi 40.
in one day. And they gave 40 goats.
Wanawake wa kwetu bwana ni mali.
Those women who love their husbands, it is that.
Ndio naona mnavuka mpaka siku hizi. Wazazi mrengeshe kamba.
That's why you parents, you need to lower the standard.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi akamwoa
So he married that girl
kwa sababu ya mali.
because of the dowry.
Wale wengine walipiga murutu, yani zero, zero.
And the others failed. All of them, they got big zero.
Watu 29 wakaenda nyumbani,
29 of them, they failed.
akapata bwana.
Then she got.